Katika mkoa wa Morogoro, Ulanga ni eneo mahususi kwa ajili ya madini, na ndio maana unaweza ukaona kwamba ndani ya wilaya peke yake tuna dealers wenye leseni kubwa za kununua madini zaidi ya dealer 50, lakini pia tuna wale broker ambao wanakwenda kununua madini kutoka kwa wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya broker 90 na kitu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba biashara ya madini katika wilaya yetu ya Ulanga ni kubwa, na nimefarijika jana nimetembelea mgodi wa Mheshimiwa Mbunge ambaye pia ni ndo mkubwa wa ni director wa Ruby International, na kujionea uchimbaji unaoendelea, tena uchimbaji wa kisasa kabisa, na anajitahidi kuboresha mazingira ya mahala salama pa kazi, na nafarijika pia kuona kwamba wilaya imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wachimbaji wanapopata madini wanaongozwa vizuri katika ulinzi na usalama, wanafikisha kwa broker, broker pia anafikisha kwenye utaratibu wa kuja kuuza kwenye soko la madini. Nimewahakikishia wanunuzi, dhamira ya Rais Samia ni kuhakikisha anaendelea kujenga mazingira mazuri ili wafanyabiashara wafanye biashara yao bila kuwa na bughudha. Na nimefarijika kuona kwamba mkuu wa wilaya amejipanga vizuri pamoja na mheshimiwa mbunge, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri kuona kwamba sasa kwa sababu soko linapanuka wanaanza ujenzi wa jengo kubwa litakaloweza kuaccommodate wafanyabiashara wote wa madini, na rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshamwelekeza waziri wa madini kuja hapa na ameshakwisha kuja na ameahidi kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo litakalotosheleza mahitaji ya biashara ya soko la madini. Na nachotaka niwahakikishie tu na kuwasihi, kwanza wachimbaji wote wa madini wahakikishe wanazingatia sheria. Madini wakipata waje wauze kwenye soko. Wakiuza kwenye soko hakuna mfanyabiashara atakayenyang'anywa madini yake kwa sababu atakuwa amezingatia sheria. Kwa wale ambao watakuwa wanakwepa sheria, wanataka kutorosha madini, hao watapata hasara kwa sababu watanyang'anywa madini, ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Niwasihi sana wote wanaofanya biashara kwamba serikali ya Rais Samia ni serikali ya haki. Serikali inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali isiyotaka watu wanyanyasike. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa. Wewe na madini yako njoo uza hapa, utakutana na dealers wengi hapa. Usipomuuzia huyu utamuuzia huyu, akikupa hela kidogo utaenda kwa mwingine atakupa hela nyingi zaidi, na ukimaliza pale unakatiwa kodi yako, kodi ya TRA, wanakuja hapa wanachukua hela yao, biashara imeisha, unaondoka na hela zako, na wenyewe hawa wanunuzi watalipa kodi yao bila shida, watasafirisha madini bila kubuguziwa mara popote. Kwa hiyo tunawaomba sana kwamba mje mfanye biashara hapa, na hakuna sababu ya kukwepa kwepa, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani, inapenda wawekezaji na hatupendi kuona watu wananyanyasika, na Rais Samia ndo dhamira yake ambayo tungependa tufanye biashara. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kazi nzuri unayofanya, lakini pia namshukuru dealers pamoja na afisa mkazi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mnasimamia vizuri, na mimi nimefarijika sana kuona kwamba wilaya yetu hii sasa ya Ulanga, kwa kweli Ulanga iherepa. Hongereni sana.
Wananchi wa jimbo la Ulanga wanafaidika sana kwa sababu wengi ambao nimewaajiri pale wanatokea mkoa wa Morogoro na wengi wengine wanatoka nje ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hauwanufaishi tu wana Ulanga, lakini wananufaisha pia na watu wengine kutoka nje ya Morogoro. Kwa hiyo huduma zinazotoka pale au kazi inayofanyika pale ni kazi ambayo inawanufaisha wana Ulanga wote, kwa sababu ukija kuangalia mgodi ule una watu wengi zaidi ya 300. Watu wale wanatakiwa wale, watu wale wanatakiwa wapate vifaa vya kazi, wanatakiwa wapate safety, wanatakiwa wahudumiwe kwamba wanatibiwa. Kwa ina maana mzunguko wa pesa unawanufaisha wananchi wote wa Ulanga, sio tu wale walioajiriwa pale. Kwenye swala la kuchangia maendeleo, sisi tuna utaratibu wetu ambako kila mwaka huwa tumejipanga kwa ajili ya kufanya Ruby Day, ya maana Ruby International Day, ambako mwaka huu tutaifanya tarehe 4 mwezi wa 4. Na katika vitu ambavyo tunaenda kuvifanya, cha kwanza kabisa tutakuwa tunatembelea kwenye mahospitali, magereza kwa ajili ya kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini pia tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya upandaji wa miti kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia bado tunajipanga kwa ajili ya SSR kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwaka tuwe tunajitoa kwa ajili ya kujenga kama ni darasa au kwa ajili ya kujenga kama zahanati katika jimbo letu.
Ofisi hii ni mpya, ilianza mwaka 2019 na madhumuni ya ofisi hii ilikuwa hasa kusimamia migodi ya Epanko. Lakini sasa kwa shughuli jinsi zinavyoendelea kupanuka katika eneo letu hili la Ulanga, ofisi hii sasa inahudumia eneo kubwa zaidi. Tunahudumia Ulanga, tunahudumia Kilombero pamoja na Malinyi. Eneo la upande huu wa Morogoro ni eneo kijiolojia lenye madini ya aina nyingi. Madini yaliyopo hapa ni ya vito, na katika madini ya vito ndipo kuna madini mengi tu. Yanayotuongoza hapa ni spinel, kuna ruby, kuna garnets na mengineyo mengi.
Vile vile tuna madini ya viwanda ambayo ni marble, tuna mawe mazuri sana ambayo yanaweza yakachongwa kwa tiles. Vile vile tuna graphite ambayo ni madini mazuri sana kwenye viwanda na kwenye masuala ya electronics sasa hivi. Na tuna projects kama 4 kubwa ambazo zote zinaangazia ni namna gani ya kuchenjua graphite. Kwa hiyo kimsingi Mahenge au Ulanga kwa ujumla ni eneo ambalo limekuwa kwa sasa hivi tunaangalia tu transactions zinazoendelea katika soko letu hapa. Utakuta kwa mwezi unaweza ukajikuta una milioni kama 500 hivi ambazo zimepita kati ya wanunuzi na wauzaji. Hilo ni swala ambalo linaongeza tija kubwa sana kwa wananchi.
Now we cannot put the, because of the season, this we plan to increase the office because already here 56, 50 offices are here. We arrange one room, table, because some the Shimbaji, the miners coming, we are outside means somebody they know me, they are going to room and privately doing the business. Now we are going like that. That is only we have the challenge.